Mkuu vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema, mambo semaje?
Safi, mambo.
Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Hassan Musa Hassan Type.
Hassan Musa. Okay, sasa labda tuzungumze kidogo. Wewe ni shabiki kwanza wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga Afrika.
Ah, Yanga Afrika. Labda okay, tuzungumze kidogo kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yameweza kutokea. Kwanza kabisa kwa dakika 3 au 2, unazungumziaje timu yako sasa hivi mpaka sasa hivi katika kundi la CAF, katika michuano ya klabu bingwa ina pointi 1?
Hatuko vizuri sana so far, tupo vibaya sana. Kinachohitajika ni utulivu kutoka kwa viongozi, management nzima ya timu, tujue jinsi gani ya kukabiliana na mabadiliko ambayo yametokea. Ukiangalia timu yangu imepotea kwa kiasi fulani kulingana na changing hii iliyofanyika kwa haraka sana ya mwalimu. Kwa kila mwalimu anakuja na falsafa yake. So far ni kwamba timu inakwenda inakwenda, itakuja itakaa sawa.
Mechi ya mwisho mmeweza kucheza na TP Mazembe pale Congo, si ndivyo? Mmeweza kupata alama 1. Unahisi kuna progress yoyote labda mabadiliko katika kikosi chenu?
Yeah, itatufanya tuamke na ndio tulikuwa tunaihitaji. Ukiangalia timu imeenda Congo, ni mechi ya ugenini. Ilikuwa ngumu kwa sababu hata wenyewe wale walikuwa wanahitaji matokeo kutoka kwetu. Sawa.
Baada ya game naona walianguka wote.
Yes, of course, kwa sababu wao walikuwa wanatarajia nao waamke kutoka kwenye mechi yetu na sisi tulikwenda tuamke kutokea kwenye mechi yao. Kwa hiyo kuondoka na pointi moja at least itakuja kutuamsha kwamba game inayokuja na tunakuja kucheza nao nyumbani, tutajua jinsi gani ambavyo tunaenda, lakini kiukweli kwa pointi moja itakwenda kutuamsha kidogo hali jinsi gani ambavyo tutakuja tutafute pointi tatu nyumbani.
Unahisi mpaka mechi zote zinaisha 6, una 2 za hapa nyumbani, una 1 ya ugenini dhidi ya Al Hilal. Unajiona wapi katika likundi?
Sio wageni sana kwenye michuano. Ukiangalia toka tumerudi Yanga kama Yanga, kiukweli tuna advantage sana. Tuna advantage ya kujiuliza na tunaweza tukamaliza katika nafasi nzuri qualify kwenda robo finali. Kwa mimi kwangu bado nasema ni mapambano ambayo yanaendelea kulingana na changamoto ambazo tunapitia kama timu. Lakini kwangu nategemea kwa sababu tumesha get experience kwenye mashindano haya yanahitaji nini.
Okay, sawa sawa. Turudi kwa upande wa matukio ambayo yameweza kutokea jana katika mechi ya Simba. Kuna tukio la mwamuzi, wanasema kwamba mwamuzi alikuwa amewapendelea Simba, ameweka dakika 7, ameenda mpaka dakika ya 8 kwenda huko na sekunde 30 kuelekea dakika 9. Lakini vile vile kuna matukio ya vurugu ambazo zinaweza kutokea za piga ni kupige Waarabu pamoja na Simba. Tumeona serikali yetu imeweza kutoa leo hii ripoti kuhusiana na kwamba Simba inahitajika waweze kulipa uharibifu wote ambao umeweza kutokea katika mechi ya jana. Unazungumziaje matukio ya jana?
Naweza kuzungumzia kuhusu swala la dakika zilizoongezwa. Dakika zilizoongezwa zilikuwa 7. Game imekwenda mpaka dakika 8 na sekunde kadhaa. Kwangu mimi sio mzuri sana kwenye uamuzi wa dakika za nyongeza. Ehe, kama vile ambavyo wao walikuwa wanalalamikia. Lakini ndani ya hilo wakiwa wanalalamika hizi dakika 7 hawakucheza Simba peke yake, wamecheza na wao wamecheza. Kwa hiyo kwa matokeo, kwa sababu imekuwa against wizi wao, ndio maana unaona kiasi gani ambavyo wao wamecomplain. Je, lile goli lingeingia kwa Simba ingekuwaje? Kwa hiyo mi kwangu nachukulia ni matokeo ambayo kwenye mpira unakuta hata mchezaji anaweza akatoa mpira ndani yake bado akawa analalamika na uhitaji ule mpira uwe na manufaa kwake. So mpira uko design hiyo, matokeo ya Simba yametokea, mi kwangu nasema is a football.
Okay.
Yeah.
Hapo umeweza kuzungumza kwamba ingetokea kwa upande wa Simba. Mathalan ikaja ingetokea labda goli hivyo hivyo dakika 8 inaenda dakika 9, Simba amefungwa, ingekuwaje?
Na ndio maana nikakwambia hivi, mpira wa dakika 7 zilizoongezwa umecheza katika timu zote mbili. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, mgeni ameonekana kama ameonewa. Je, mgeni angepata goli ingekuwaje? Hapo mi kwangu nazungumza football. Football mara nyingi sana ili inoge inatakiwa kuwa na matokeo kama yale. Kwangu mimi binafsi nimekwambia sio mzuri sana kwa maamuzi haya ya dakika za nyongeza, kwa sababu kila siku kanuni za football, sheria za football zinabaki pale pale, ila kanuni zinabadilika kila kunapokucha. Kwa hiyo kwangu sifikirii sana kulalamikia sana lile japokuwa it's okay, wao binafsi wanafahamu, lakini mimi kwangu Hongera kwa Simba, wametumia vizuri uwanja wa nyumbani, wamepata matokeo.
Kwa matukio yale ya vurugu ambayo ziliweza kutokea pale unazungumziaje mpaka serikali?
Yanatokea sana, tusizungumze kwa upande wetu. Mimi kwangu mimi ni Mtanzania. Tumekuwa wapole sana katika kila matukio, kila nyakati. Tumekuwa wapole sana, hususan hata viongozi wetu wanatokea sana kwenye matukio ambayo kama yale, watatokea, watazungumza, lakini kumbuka kwamba vilabu vyetu vinakwenda. Yanga juzi tumeona Wakongo wamewapiga sana Yanga. Wamewapiga kweli kweli na washabiki wamelalamika. Hebu tafuta vyombo vya habari vya Kongo vimeripoti, vyombo vingapi vimeripoti habari ya Yanga kupigwa? Serikali yao imezungumzia vipi kuhusu swala la washabiki wa Yanga kupigwa? Sisi tunakuwa mawapi? Sisi tunakuwa mawapi? Tuache vitu vingine vikitokea. That's a football. Kiukweli Mwenyezi Mungu amebariki, hakuna mtu ambaye amejeruhiwa. Tubariki hivyo, lakini kila mmoja akitokea anazungumza kwamba 1 2 3, tunaonewa sana, tunaona tunapigwa sana, tunafanyiwa kila ghasia tukienda kwenye nchi za watu. Mi kwangu nasema za football lazima muda mwingine tuwe wakali design ile.
Lakini uhisi labda jambo hilo labda lingeweza kutokea ugenini hapo sawa, lakini linatokea nyumbani kwako, manake mpaka vurugu inakuja, viti vinatolewa. Uhisi labda kama ni uharibifu labda wa
Kulikuwa na sababu mpaka unaona washabiki wa Simba wakareact kurudisha, kulikuwa na sababu. Mimi naamini kulikuwa na sababu kwa sababu Simba ndo waliamaki. Sasa katika kuamaki juu kule nafikiri walikuwa wanazomeana. Kwenye kuzomeana labda wameanzishwa wakarudisha, sio nzuri, lakini mimi kwangu